Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah walhamdu daiman lillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha, amma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. Tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuafikia kuupata mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, si kwa nguvu zetu wala si kwa ujanja wetu, isipokuwa ni kwa taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kama tulivyoianza kwa siha na afia, tumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala tuweze kuikhatimisha kwa salama na amani, na tumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala Ramadhani hii ni iwe ni sababu ya kusamehewa madhambi yetu yaliyotangulia na yatakayokuja insha Allahu Ta'ala. Darasa zetu za tafsir ambazo kwamba tuendelea nazo alikuwa kila juma baada ya Isha, kwa mwezi huu wa Ramadhani baada ya muwafaka kupita, ni kwamba tutaendelea nalo siku ya Jumatano na Jumapili baada ya asri. Siku ya Jumatano na Jumapili ndiyo siku ya darasa letu la tafsir, tutakuwa tukiendelea nalo. Na alhamdulillah Ramadhani imeafiki kwamba ni Jumatano, ikawa ni wajib kuja kulianza. Aya ambayo kwamba tumeiacha, tulikomea aya ya 39 kwa kumalizia kadhia za Sayyiduna Adam wa Ummuna Hawa mpaka kuteremsha ardhini, tukabainisha yale ambayo kwamba Mola Subhana ametuafikia kuyabainisha. Na leo tuanza kadhia za Banu Israil. Kama tulivyoeleza kwamba Suratul Baqara imebeba mambo mingi sana. Suratul Baqara wasema kwamba ina amri 1000, ina nahi 1000, sijui yani ina mambo mingi sana Suratul Baqara, na visa vingi hasa vya Banu Israil vimeelezwa katika Suratul Baqara. Sasa leo ndo tuanza kuzungumzia qadaya za Banu Israil. Tutazungumzia qadaya kwa sababu si kadhia moja, ni kadhia nyingi ambazo kwamba ziko katika ambao kwamba zawahusu Banu Israil ziloelezewa katika Suratul Baqara. Mola atuambia katika aya ya 40, ya Bani Israila, enyi wana wa Israil, udhkuru, tajeni au kumbukeni, ni'mati allati, neema zangu ambazo kwamba an'amtu alaykum, nimewaneemeshia juu yenu, wa aufu biahdi, natekelezeni ahadi yangu, ufi biahdikum, nami nitatekelezea ahadi yenu, wa iyaya, na mimi tu, farhabun, niogopeni. Ya Bani Israil, ya bani, ikitumika bani katika lugha ya Kiarabu ina maana ya wanangu, sawa hivyo eh? Baniya, kuna kusema ya bani na ya baniya. Ukishasema ya baniya, asili yake ni ye mbili pale, lakini ye ya mutakallim ikadhihimisha katika ile ye nyingine ikawa ya baniya. Sasa ukisema ya baniya maana yake enyi wanangu, lakini bila ye ya tashdid ukasema ya bani, bimaana enyi wana Israil, wana wa Israil. Na ya baniya Ni ya jam'i, bimaana watoto zaidi ya mmoja. Lakini mtoto mmoja utasema ya bunayya. Mafhumu alkalam, ya bunayya ni mmoja, ya baniya ni wengi, yani wanangu. Lakini kija biduni tashdidi, ya bani Israila, ya bani Israila, ile Israila inakuwa ndo mudhafun ilayhi. Lakini ukisema ya baniya, ile alyaul mudghama ndio mudhafun ilayhi. Mafhumu alkalam. Sasa ya bani Israila, enyi wana wa Israil. Na kilma cha ibnun, ibnun katika lugha ya Kiarabu, ibnun yatokamana na albina, wasema wenye lugha. Wajua hivi vilma haviwekwi tu hivi hivi, kila kilma kikipatiwa mahala huwa kina maana yake. Kwa sababu gani? Tulisema Adam, kwa nini ameitwa Adam? Bimaana atokamana na udongo, Adim atokamana na Adim, na Adim ni udongo. Sasa kila kitu tumefahamiana hivyo, chapatiwa jina kulingamanisha ima na asili ama kwa asbabu fulani. Sasa na ibnun, ibnun ni kijana, asili yake ni nini? Asili yake ni yatokamana na albina, jengo. Sawa hivyo eh? Yatokamana na nini? Albina, jengo. Sasa ile kuitwa ibnun bi maana amejengwa yule mtoto. Tumefahamiana hivyo eh? Ndio ile usema katika lugha za adabu za ile shughuli wenyewe kwamba hukujenga nyumba, na imeswihi sasa. Yani imekuwa ni lugha mahali pake kujengwa nyumba, na natija yake hutoka jengo, na jengo lenyewe ni ndio ile ibnun. Mafhumu alkalam eh? Ya bani Israil, Israil, Israili ni nini? Nini maana ya Israil? Israil wanavyotuambia ni kwamba huwa Yaqub ibn Ishaq. Kikitumika neno Israil, makusudio yake ni nani? Ni Yaqub, ni Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim alayhi salam. Kizazi. Kwa hiyo ya bani Israila bimaana enyi wana wa Yaqub, wale walokuja kupitia kwa njia ya nani? Ya Yaqub alayhi salam. Mafhumu alkalam ndio Israili, kukizungumziwa Israil. Kwa ya bani Israila, enyi kizazi au enyi wana wa Yaqub, ndio maana yake. Na Israili yenyewe maana yake ni nini? Hii ni istilah kwamba Israil ni Yaqub. Maana ya Israila hasa ni nini? Wenyewe watuambia maana ya Israili ni Abdullah kwa lugha ya Kiibrania. Israil maana yake ni Abdullah. Isra maana yake ni abdun kwa lugha ya Kiibrania. Kisha Il maana yake ni Allah. Sasa ndiyo Abdullah. Na hapa tutokana natija kwamba Waibrania kwamba Allah wamuita Ilun. Ilun ni Allah kilugha ya Kiibrania. Sasa na sisi ambao kwamba twamuita Mwenyezi Mungu, bimaana kila watu wana istilahi yao ya kumuita Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wala hatuwezi kusema ilun ama Mwenyezi Mungu ni tafsiri ya Allah. Allah tafsiri yake hakuna anayejua isipokuwa ni yeye Mola. Hakuna anayejua tafsiri ya Allah, hakuna. Sasa natuelezea nafikiri wakati tuifasiri Bismillahir Rahmanir Rahim katika surati al-Fatiha. Sasa hizi ni istilahati tu wameziweka kila jamii. Sasa Mwenyezi Mungu si makosa Allah kumuita Mwenyezi Mungu, bimaana mwenye izi, mwenye utukufu, Mungu aliyekalia juu. Tutakwenda kwa wazungu nao wamuitaje Mungu? Wamuita God, si ndio? Lazima tujue kwanza kwa nini wamemuita God. Tumefahamiana hivyo kwa sababu kuna tawilatu wenyewe wamezitengeneza na nini nini. Tumefahamiana hivyo kwa sababu wazungu Mayahudi wana mambo ya kichini sana, wakufinikia lile jambo ulione halina neno, lakini kiundani pengine lina matatizo. Sasa ni lazima, kwa nini ameitwa God? Nini mushtakati ya God mpaka kuitwa God? Kama sisi Mwenyezi Mungu bimaana mwenye izi, mwenye utukufu, Mungu aliyekalia juu. Mafhumu alkalam, wala hatuko huko. Kwa hiyo ya bani Israil, enyi wana wa Israil, udhkuru, kumbukeni, ni'mati allati, neema zangu ambazo kwamba, bimaana udhkuru shukra ni'mati, Shukuruni au tajeni, kumbukeni kushukuru neema zangu ambazo kwamba nimewaneemesha juu yenu. Al-Imam Muhammad Mutawalli Sha'rawi katika kuifasiri aya hii asema yani maana yake kama hamutaki kuniamini basi hebu oneni haya kwa zile neema ambazo kwamba nimewaneemeshea. Hela jereni, yani nyinyi wa kunikufurisha mimi na wakati kuna neema kadha wa kadha nimewaneemesha, alivyoelezea Muhammad Mutawalli Ash-Sha'rawi. Tumefahamiana hivyo eh? Na katika watu ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesha sana ni Banu Israil. Banu Israil kila kitu kilioko katika mgongo wa ardhi alikuwa ni halali juu yao, isipokuwa yale ambayo kwamba wenyewe wameyaharamisha. Yani ile istilahi yao wal Banu Israil kwamba hili halifai au hichi hakifai kuliwa wao wenyewe, illa ma harrama Israilu ala nafsi, isipokuwa yale ambayo kwamba wale Banu Israila wenyewe wamesema kwamba haya sisi kwetu ni haramu, lakini Mola hakuwa haramishia. Wamepatiwa neema nyingi sana Banu Israil, waliteremshiwa almanna wasalwa. Tumefahamiana hivyo, walitoka meza sijui, yani mambo mingi, na tutakuja tutayaona mambo ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amewateremshia Banu Israil. Moja katika neema ni ile kuwateremshia mitume wingi, mitume wingi watokamana na Banu Israil, na hii ni kuonesha dharubu yao waliokuwa nayo. Moja katika ya dharubu ambazo kwamba waliokuwa nazo walitaka kumuona Mola Subhanahu wa Ta'ala, na tutakuja tutaelezea ni katika hizo kadhaya ambazo kwamba waliokuwa nazo Banu Israil. Sasa ushkuru, yani tajeni kukumbuka au kumbukeni kushukuru neema zangu ambazo kwamba nimewaneemesha. Wa aufu biahdi, natekelezeni ahadi yangu. Ufi biahdikum, nami nitawatekelezea ahadi yenu. Ni ahadi gani ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala aikusudia katika aya hii? Ni ulama wamekwenda sana, watuambia yani ahadi yenyewe ni ile wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu linnasi wala taktumuna, ndio ahadi yenyewe. Wengine wakasema ni kwamba ni ile aya walakad akhadha Allahu mithaqa bani Israila wa ba'athna minhum 12 naqiba, na aya ni nyingi. Alhasil, tekelezeni ile ahadi ambayo kwamba wa aufu biahdi, tekelezeni ahadi yangu. Ufi biahdikum, na mimi nitawatekelezea ahadi yangu, ahadi yenu. Ufi biahdikum, na mimi nitawatekelezea zile ahadi zenu. Tumefahamiana hivyo. Na katika ahadi ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amewaambia wazitekeleze katika tafsiri walizotaja ulama ni kwamba ni kumfuata Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sawa hivyo katika Taura, kwa sababu katika kitabu cha At-Taura kuna masala ya kumfuata Mtume Muhammad, bishara ziko. Sasa ndio ahadi yenyewe ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amewaekea. Sasa itekelezeni, ni ahadi ya kumfuata Muhammad. Sasa mbona hamumfuati? Mkitekeleza ahadi hiyo, ufi biahdikum, na mimi nitawatekelezea ahadi yenu. Tumefahamiana hivyo eh? Bimaana kwa kule kuwaingiza peponi. Wa iyaya, na mimi tu, farhabun, niogopeni. Wa aminu, naaminini, bima anzaltu, kwa yale ambayo kwamba nimeyateremsha, musaddiqan lima ma'akum, hali ya kusadikisha yale yalokuwa pamoja na nyinyi. Wala takunu, wala musiwe, awwala kafirin bih, ndiyo wa mwanzo kukufuru. Wala tashtaru, wala musizinunue, biayati, kwa aya zangu, thamanan qalilan, kwa thamani ndogo. Wa iyaya, na mimi tu, fattakun, niogopeni vile vile.
Katika mambo ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala yuendelea kuambia Banu Israil ni kwamba waaminu, na aminini, bima, kwa yale ambayo kwamba anzaltu, nimeyateremsha, bimaana kuiamini Qur'an, musaddiqan, hali ya kusadikisha, lima ma'akum, kwa yale ambayo kwamba yako pamoja na nyinyi, bimaana at-Taura. Tumefahamiana hivyo, musaddiqan lima ma'akum, kwa sababu wao Banu Israil wana vitabu vile vya nyuma. Sasa ile musaddiqan lima ma'akum, hali ya kusadikisha yale yaliyokuwa pamoja na nyinyi, bimaana zile bishara za Muhammad, mambo ambayo kwamba yako katika vitabu vya nyuma. Musaddiqan, hali ya kusadikisha, lima ma'akum, kwa yale yalokuwa pamoja na nyinyi katika Taura. Wala takunu, wala musiwe, awwala kafirin bih, ndiyo wa mwanzo kuya kufuru. Tumefahamiana hivyo, nyinyi ndio takiwa muwe wa mwanzo kuyaamini, kwa sababu haya yamekuja ni musaddiqan lima ma'akum, lakini mbona nyinyi ndio wa mwanzo kukufuru? Tumefahamiana hivyo. Mola Subhanahu wa Ta'ala yuwaambia Banu Israili, wala takunu, wala musiwe, awwala kafirin bih, ndiyo wa mwanzo nyinyi kuyakufuru kwayo. Tumefahamiana hivyo, wala takunu, wala musiwe, kisha imekuja awwala kafirin kwa mufrad. Wala takunu ni wengi, wala musiwe nyinyi Mayahudi, awwala kafirin, ndio wa mwanzo kukufuru. Sasa mbona haikuja kwa jamii, bimaana awwala kafirina bih? Tumefahamiana, vimekuja awwala kafirin bih. Ulama watuambia, ulama lugha wasema takdiri yake ay wala takunu awwala fariqin, bimaana imenasibishwa kwa pote mahdhuf. Wala takunu, wala musiwe nyinyi, awwala fariqin, ndiyo pote la mwanzo. Tumefahamiana hivyo, kafirin bih, kulikufurisha, kwa sababu takunu imekuja kwa jamii kule, kisha huku imekuja kwa mufrad, makusudiwa yake kwamba wakusudiwa wote pote. Tumefahamiana hivyo, la kusudiwa lile pote zima. Wala takunu, wala musiwe, awwala fariqin, pote la mwanzo, kafirin bihi, kukufuru. Tumefahamiana hivyo eh? Kisha tuambiwa wala tashtaru, wala musizinunue, biayati, kwa aya zangu, thamanan qalila, kwa thamani ndogo. Hapa kuna masala muhimu sana ambayo kwamba yameelezewa, masala kuchukua ujira kwa yule mwenye kuifundisha Qur'an. Wala tashtaru biayati thamanan qalila, wala musizinunue aya zangu kwa thamani ndogo. Atuambia nahahum an yakunu awwala man kafara wa an la ya'khudhu ala ayati llahi thamanan, na wala wasichukue thamani kwa aya za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Makusudio yake ala taghyiri sifati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam rushan, ndio makusudio yake, wasichukue wasibadilishe aya za sifa za mtume rushan, kwa ajili ya rushwa. Tumefahamiana hivyo, walikuwa na tabia ya taghyir. Watuambia wakana alahbaru yafaluna dhalika fanuhu an, wale ahbar, wale wanazuoni wa Kiyahudi alikuwa wakifanya namna hiyo, yani zile aya wakizibadilisha kwa ajili ya rushwa, wapatiwa rushwa, kisha zile aya ambazo kwamba ziko katika vitabu vya nyuma wazifanyaje? Wazibadilisha. Na vitabu vya nyuma kumeelezewa au safi za Muhammad, sasa wazibadilisha zile ayat. Sasa ndo Mola Subhanahu wa Ta'ala akawakataza kwa hayo eh? Wengine watuambia kwamba al-ahbar, hao wanazuoni, kanu yuallimuna dinahum bil ujra, walikuwa wakiifundisha dini yao kwa malipo. Fanuhu an dhalik, wakakatazwa kwa hilo wale Banu Israili eh? Na imekuja katika vitabu vyao kwamba yabna Adam allim majanan kama ulimta majanan, fundisha bure kama ulivyo Fundishwa bure. Tumefahamana hivyo eh? Lakini masala ni marefu. Atuambia al-Imamu al-Qurtubi asema ingawa hii ni aya imekusudiwa Banu Israil, lakini yahusu watu wote. Faman akhadha rushwatan ala taghyiri haqqin au ibtalihi, yamkusudia kila ambaye kwamba atachukua aya za Mola azibadilishe kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya rushwa. Tumefahamu hivyo. Wengine hutoa fatwa sawa hivyo kupitia aya za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamana hivyo kwa sababu pengine ya kupatiwa nini senti kuhalalisha jambo fulani, na haya mambo yajiri. Tumefahamana hivyo watu huzitumia hizi hizi aya za Mola kuzitumia kwa njia ambayo kwamba sio, wakazifanyia namna mtu ashashikishwa bana, lipitishe jambo hili, atatafuta aya aziunganishe aziunganishe, azifanyie tawili, alete mantiki zake. Tumefahamiana hivyo Kama ile aya ambayo kwamba wameishika Mashia, an-nisa'u harthun lakum fa'atu harthakum anna shi'tum. Tumefahamiana hivyo Mashia wao katika itikadati zao na katika fikihi zao ni kwamba mtu yuwafaa kumwingilia mke wake kwa njia ya nyuma. Tumefahamiana hivyo yafaa kumwingilia mke wake kwa njia ya nyuma, na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia laana Allahu man ata mraatahu min duburiha, Mola amemlaani mwenye kumjilia mke wake kwa njia ya nyuma. Lakini sasa hawa Mashia wakaichukua hini aya wakaitengezea kimantiki. Tumefahamiana hivyo kwamba an-nisau harthul lakum, wanawake ni mashamba yenu, faatu harthakum, yajilieni mashamba yenu, anna shi'tum, vovote mutakavyo taka. Wakatumia tawila kwamba sasa wewe una shamba ni lako, mtu atakupangia uingie na mlango gani? Shamba pengine una mlango wa mbele, una na mlango wa nyuma, mtu atakupangia uingie na mlango gani? Utaingia na mlango wote. Hizo ni mantiki zao mbovu ambazo kwamba wazitumia. Ndio wala tashtaru biayati thamanan qalila, wanazichukua aya za Mola kisha wazibadilisha kusudi kuyahalalisha yale ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameyaharamisha. Tumefahamiana hivyo eh? Kisha masala pia mtu kufundisha, hafundishi, yani yeye sababu ya kufundisha ni malipo. Sababu ya kufundisha ni nini? Hapa tufahamianeni. Kuna mtu akafundisha akalipwa, kisha kuna mtu sababu ya yeye kufundisha ni malipo, bimaana Mola amewekwa kando. Sawa? Kuna tufahamianeni hizi lugha mbili. Kuna mwalimu ikawa yuwafundisha wewe, kwa kuwa amepoteza, amechukua muda wake kuketi pale kufundisha, wewe ukamlipa. Na kuna mwalimu yeye yuwafundisha kwa sababu yapate senti, huyu yuko katika makosa. Tumefahamiana hivyo. Ni katika wale ambao kwamba Al-Imamu Al-Ghazali amewaelezea katika Bidayatul Hidaya, yule mtu ambaye kwamba yuwajifundisha kwa sababu apate nini? Apate mali, huyu famina al-khasirin. Tumefahamiana hivyo sawa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ashatuambia, man ta'allama ilman yabtaghi bihi wajha Allahi azza wa jal la yata'allamuhu illa liyusiba bihi 'aradan min ad-dunya lam yajid 'arafa al-jannati yawm al-qiyamah. Mwenye kujifundisha ilmu ambao kwamba yatakiwa atafute radhi za Mola, lakini yeye hafundishi au hajifundishi isipokuwa kwa sababu ya kupata aradha alhayati dunya, aradhan min ad-dunya, cheo na mali katika dunia. Lam yajid arfa aljannati yawm alqiyama, hapati hata harufu ya pepo mtu kama huyu. Kama sababu ya kujifundisha na upate nini? Upate cheo na upate zaharatu ad-dunya. Lakini pia ulama wametofautiana fi akhdhi al-ujrati ala ta'limi al-Qur'ani wal-ilm, mtu kuchukua malipo sawa hivyo kwa ajili ya kufundisha nini? Kufundisha Qur'ani na elimu. Na yote yametoka katika aya hii ni kwamba wala tashtaru biayati thamanan qalila. Tumefahamiana hivyo. Wengine wakasema kwamba haifai mtu kuchukua malipo kwa ajili ya kuifundisha nini? Kuifundisha Quran, na wakatoa hoja kwamba hiyo wala tashtaru biayati thamanan qalila, na hadithi nyingi ambazo kwamba zimekuja kwa maana hayo. Tumefahamiana hivyo. Moja ni hiyo ni muallimu sibyanikum shirarukum aqalluhum rahma bil yatim wa aqladhuhum ala al miskin. Na katika hadithi zingine Mtume aulizwa ma taqulu fil muallimin, qal dirhamuhum haramun. Sawa hivyo, dirham yao ni haram, yani kufundisha kwa sababu ukishakachukua dirhamu ni nini? Ni haram. Sawa, lakini wengine wakajuzisha, wa ajaza al-akhdhu al-ujrata ala ta'limi al-Quran. Mmoja ni Imamu Malik, al-Imamu Shafi'i na Ahmad. Hawa ulama watatu wamejuzisha mtu kuchukua malipo kwa ajili ya kufundisha nini? Kufundisha Quran. Amefundisha Quran kisha ukampatia kitu. Tumefahamiana hivyo, na ni kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, inna ahaqqa ma akhadhtum alayhi ajran kitabullah, hakika mambo ya haki zaidi ambayo kwamba matakiwa mchukue nayo malipo basi ni kitabu cha Mola. Kwa maana kama kuna mtu afaa kulipwa zaidi ni yule ambaye kwamba yuwafundisha qala Allahu qala sallallahu alaihi wasallam, lakini hakuna ambaye kwamba anadharulika zaidi ya walimu. Tumefahamiana hivyo, na hakuna kazi kubwa kwa Mola kama kazi ya ualimu, na hakuna kazi kubwa ambayo kwamba mtu atakiwa alipwe zaidi kama nani? Kama mwalimu. Lakini leo ndo amekuwa mtu duni. Tumefahamiana hivyo, na wala si walimu wa madaris peke yake, hata walimu wa maskuli. Tumefahamiana hivyo. Elimu yani imeshushwa hali ya chini sana. Kuna baadhi ya nchi hakuna anayeheshimika zaidi ya mwalimu. Na sababu imekuja ni wapi? Sababu imekuja kwamba mtu ambaye kwamba yuwafaa kusomea teaching ni mtu lazima kwanza yeye amepata A plane ndo afaa asome nini? Asome teaching. Tumefahamiana hivyo. Kwa sababu yule mwalimu ndo ambaye kwamba atamtoa engineer, atamtoa doctor, atawatoa wote. Bimaana sasa ni lazima yeye awe top. Lakini ya kwetu huko Afrika grade ya kusomea ualimu ni C, si ndio? C. Kisha mwalimu alopata C amkazania mtoto apate A. Lazima upate A wewe. Wewe umepata A. Sasa wewe chukulia mwalimu huyo amepata A, ni rahisi mtoto kumfikisha katika A. Tumefahamiana hivyo? Na walimu tumeshika kaida kwamba ndiyo kwamba yani mwalimu hukupatia sijui percentage fulani kisha zingine zitafute mwenyewe, ndiyo yapo, lakini mwalimu atakiwa ni msaada mkubwa wa mwanafunzi. Na dalili ni kwamba skuli ambazo kwamba walimu wake ni wazuri, watoto watoka vizuri, au sio? Tumefahamiana hivyo. Bimaana mwalimu lau atakuwa ni muhakik. Sasa lau lazima kwanza tutengeneze kule juu ndo watoto wetu wafaulu. Tumefahamiana hivyo. Sasa ikiwa mwalimu mpaka apate C au mwalimu akipata C ndio yuweza kufundisha, yani yuaruhusika kufundisha kusomea skuli ya teaching. Sasa haya ni matatizo mwanzo yameanza kutokea. Sasa mwalimu atakuwa tayari hathaminiwi. Tumefahamiana hivyo. Sasa nchi zingine ukifuatilia kwamba yani mwalimu, mtu akiitwa ni mwalimu, mtu ana A ndo nani yeye ni mwalimu. Mwalimu mshahara wa kwanza ulioko juu ni mshahara wa mwalimu. Tumefahamiana hivyo. Sasa wadhania watoto watakuwa namna gani wanafunzi ikiwa walimu tayari, walimu wote ambao kwamba wafundisha wote wana A? Mafumo. Sasa haya ni matatizo ambayo kwamba tumeanza kudharau wenyewe suala la uwalimu. Ama ukija katika madrasa ndio tumefahamiana hivyo. Mwalimu yoyote, mwalimu pengine madrasa zake kusoma kwake juzuu hakumaliza, kuhitimu hakuhitimu, kisha upatiwa klasi akasomesha, ndio pale mwalimu huzipandisha akizishukisha akazirufaisha za kunasibishwa. Haya ni matatizo ambayo kwamba yametokea pale tulipodharau nini? Tulipodharau elimu na tulipomdharau mwalimu. Na Mtume ashatwambia kwamba mtu ambaye kwamba yuwafaa alipwe zaidi basi ni mwalimu. Tumefahamiana hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia khairun nas wa khairu man yamshi ala jadidi al-ardhi almuallimun, Watu bora wanaotembea katika ardhi ni walimu. Sawa hivyo eh? Kisha atuambia wala utuhum, wapatieni, wala tastaajiruhum, wala musiwaajiri, kwa sababu hamwezi kuwalipa walimu, ndo maana yake. Tumefahamiana hivyo, hamwezi kuwalipa walimu, nyinyi wapeni. Yani ile shilingi 100 ya fizi unayoitoa usikusudia ati kwamba wamlipa mwalimu, huwezi kumlipa mwalimu. Wala tastaajirum, wala msiwaajiri. Tumefahamiana, lakini utuhum, wapeni ili wapate kumakinika katika kazi ile. Mtume sallallahu alaihi wasallam endelea kutuambia fa innal muallima, hakika mwalimu, idha qala lisabiyi, pindi akimwambia mtoto qul bismillahir rahmanir rahim, faqala sabiyu, mtoto akasema bismillahir rahmanir rahim, kataba Allahu bara'atan lisabiyi wa bara'atan lilmuallimi wa bara'atan liabawayhi minan nar. Subhana, mwalimu akimwambia mtoto qul bismillahir rahmanir rahim, na mtoto akasema bismillahir rahmanir rahim, kuanzia mtoto, mwalimu na wazazi wa yule mtoto wote waepushwa na adhabu ya moto. Tumefahamiana hivyo eh? Wote waepushwa na adhabu ya moto. Sasa kuna mtu bora kumshinda mwalimu? Hakuna. Lakini sasa ndo hayo eh? Tumefahamiana hivyo eh? Kisha kuna masala mengine kwamba mwenye kuswalisha kuchukua ujira, yote ameelezewa haya eh? Mwenye kuswalisha afaa kuchukua ujira. Aliulizwa Malik suala hilo kwamba annahu suila ani salati khalfa man istujir fi Ramadhan yaqumu nnas. Sawa hivyo eh? Mwenye kuchukua ujira au mwenye kuandikwa kazi kuja kuswalisha Ramadhani ala sabili kama ilivyokuja hapa, mwenye kuongoza katika sala ya Ramadhani. Malik akasema arju an la yakuna bihi ba'sun, natarajia kwamba hilo halina makosa yoyote. Wakala Shafi'i wa ashabuhu la ba'sa bidhalik wala bisalati khalfahu, hakuna makosa wala hakuna makosa mtu kuswali nyuma ya imamu aliyelipwa. Wajua haya yamekuja kwa sababu walimu wa zamani, tumefahamiana hivyo, ulama wa zamani, aima wa zamani, ni kazi alikuwa wakiifanya majanan. Mtu ni imamu wa msikiti na yuaishi, ni mwalimu na yuaishi. Wewe ukimsoma alimamu Shafi'i, tumefahamiana hivyo, ukimsoma alimamu Ash-Shafi'i alikuwa akifundisha, akitoa madarasa, akiswalisha, lakini hakuna husikia alikuwa ujira wake wanafunzi alikuwa kwa mwezi wakimpatia kiasi fulani, na alikuwa akiishi akila atakacho, akifanya atakalo. Bali katika aima hakuna alikuwa imamu tajiri kama Abu